Bajeti inayokuja tunaomba sasa iturahisishie mfumo wa maisha, kurekebisha mfumo wa kodi, na hasa sasa tunataka isiwe tu uchumi unapanda, lakini kwa mwananchi wa kawaida uchumi bado haujaonekana.
Hayo ndo baadhi ya matarajio ya Watanzania. Na hivi unavyoona ndo waziri anaingia ndani sasa kwa ajili ya kuwasilisha bajeti kuu ya serikali. Ndani ya bunge akisoma bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2014/2015, waziri wa fedha Mheshimiwa Saada Mkuya Salum amesema bajeti ya mwaka ujao wa fedha imelenga kupunguza misamaha ya kodi na kubakiza misamaha yenye tija kwa uchumi na ustawi wa jamii na kuleta usawa na haki katika ulipaji wa kodi.
Serikali itakuwa inatoa taarifa ya misamaha ya kodi kila robo mwaka kwa kuwatangaza walionufaika na misamaha hiyo kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha. Taarifa hii itajumuisha majina ya watu, taasisi, asasi na makampuni yaliyonufaika na misamaha ya kodi, thamani na sheria iliyotumika kutoa misamaha hiyo.
Aidha, katika kudhibiti matumizi ya umma, serikali imepiga marufuku kwa taasisi za serikali kutumia fedha za makusanyo maduhuli kabla bajeti ya taasisi hizo kupitiwa na kuidhinishwa na mlipaji mkuu wa serikali.
Kuanzia sasa, hakuna taasisi yoyote ya umma inayokusanya maduhuli itakayoruhusiwa kutumia fedha walizokusanya kabla ya bajeti yao kupitiwa na kuidhinishwa na mlipaji mkuu wa serikali, kwa maana ya Katibu Mkuu Hazina.
Bajeti hiyo ya mwaka wa fedha 2014/2015, kama miaka iliyopita, sigara, vinywaji baridi na vile vyenye vilevi pamoja na ushuru wa magari isipokuwa matrekta imeongezwa kodi, ambapo pia serikali imetangaza kuongeza kima cha chini cha mishahara kwa watumishi wa umma na kufanya marekebisho katika mfumo wa kodi ya mishahara sambamba na kupitia viwango vya mafao vya wastaafu.
Kuongeza kima cha chini cha mshahara kwa watumishi wa umma na kufanya marekebisho katika mfumo wa kodi ya mishahara, yani pay as you earn, kwa kupunguza kiwango cha kodi hadi kufikia kima cha chini cha kodi cha asilimia 12 kutoka asilimia 13, ambapo kiwango hicho kilikuwa ni asilimia 18.5 mwaka 2005-2006 na kupunguzwa hadi asilimia 13 mwaka 2013-14. Lengo, tutaendelea kupunguza taratibu hadi kufikia tarakimu moja.
Waziri Mkuya amesema vipaumbele vya bajeti hiyo vimeelekezwa kutatua kero za wananchi, hasa upatikanaji wa maji, nishati ya uhakika, lakini pia elimu juu ya umuhimu na faida za kulipa kodi kwa kutumia mitandao ya kielektroniki. Waziri wa Fedha ndo ameshawasilisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2014/2015. Mimi naitwa Emmanuel Buhohela. Mwenzangu Jaji Mbara amezungumza na Watanzania nje ya Bunge.
Asante sana mwenzangu Emmanuel Buhohela kutoka katika viwanja vya Bunge hapa Dodoma. Nami niko nje ya ukumbi wa Bunge katika mji wa Dodoma ambapo ndipo kitovu hasa cha bajeti hii iliposomewa. Wakazi wa mji huu nao wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu bajeti hii ya mwaka wa fedha wa 2014 2015.
Kwa kweli bajeti ya mwaka huu ni bajeti ambayo haiwezi kumkomboa mwananchi kutoka katika umaskini. Kwa mfano sisi tulio hapa ni wanafunzi, wapo wanafunzi ambao wamehitimu chuo, lakini huko mtaani unahangaika. Bajeti leo hii inakuja trilioni 19. Trilioni 19 ni ngumu sana.
Kwa serikali ingebuni vyanzo vipya vya kupata mapato yake kuliko kila mwaka wakawa wanaongeza mapato kodi kwenye bia, sigara na vitu vingine. Kwa hiyo tunaomba sana sana serikali ikajitahidi kuangalia vyanzo vipya vya mapato.
Kuwa na afya huwezi kufanya kazi, bila kuwa na afya huwezi kwenda shule, bila kuwa na afya huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo vile vile ingeangalia kwa upande wa afya. Kwanza tukianza kwa wazazi, wamama wajawazito na watoto. Nadhani hiyo bajeti iangalie sana upande huo.
Nikiripoti kutoka hapa mjini Dodoma kwa niaba ya mwenzangu Emmanuel Buhohela, mimi ni George Mbara wa ITV.